Jamii ya watoto saba kuhitimu na shahada ya uchumi na fedha katika Chuo Kikuu cha Kenyatta.
To say is the journey was amazing for me since I started the school. My father was not in a was no didn't like the to educate girls at home, so my mother fought for me to go to school. Alinipeleka shule ya kwanza, akaning'ang'ania, though hakuwa na pesa, though hakuwa na biashara, but alinisaidia, akanishika mkono, akaniweka shule peke yake 'cause my dad hakuwa anataka hiyo kusomeshwa kwa wasichana. Other elder sisters, lakini wao waliolewa mapema juu babangu hakuwa anataka hiyo story ya kusomesha wasichana. Akaniweka mimi shule peke yangu, mamangu akaniweka shule peke yangu. Wasichana wenye wako shule, usi give up na life, don't give up. In fact ukifika mwisho ya maisha unafaa utulie tu, uombe Mungu juu Mungu yeye anakuwa na the other chance na anakuanga na opportunities mingi kwa maisha yako.
Nejia alo dukuya.
Maasai, nimefurahi kwa sababu kwa hii msichana yetu memaliza, meleta degree.
Mara Ward in Narok County to celebrate the achievement of one of our sponsored girl, Doreen. She's from this village. Doreen, she's from Aitong village in Mara Ward, Narok County. I see for Pastoral Child Foundation, we are so exciting to see our girls achieve their goals and make their dreams come true. And Doreen is the one of the example from this community that actually show that girls, when you empower the girl child, you empower the whole community.
Kundi la wasafiri nchini limezindua mpango wa kukabiliana